Aliitwa Yesu.
Yesu ni Kiswahili na Mariamu hajawahi ongea Kiswahili.
Tunamwita Yesu juu lugha, kila mtu ako na lugha yake.
Lugha yao ya mama yake alimuhitaji wakati alimzaa. Kwa mfano wewe si unazaa mtoto?
Ndio.
Wakati umemzaa mtoto tunamuita na lugha ya nyumbani. Si mimi nina jina langu la kinyumbani. Mimi naitwa Kariuki. Wakati bwana nimezaliwa na mama yangu, nimeitwa Kariuki, lugha yangu ya nyumbani. Yesu alipozaliwa na mama yake Mariamu, lugha ya Kiyahudi alimuhitaji.
Hebu kwanza niambie hii hasa nilitoa wapi?
Hassan ni jina la Kiislamu.
Na Yesu si aliitwa Yesu wakati alizaliwa jina ya Kikristo?
Aliitwa na nani? Na hiyo ni Kiswahili. Jina lake original la Kiyahudi ni gani?
Sielewi, najua anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Wewe umeelewa tu hivyo. Lakini jina original hakuna. Katika Biblia hawaona jina original la Yesu. Kwa sababu katika Biblia kuna Yesu wengi. Unajua hivyo? Wewe unajua kitu kama hiyo?
Yesu ni mmoja, Yesu sio wengi.
Hata sio wengi. Sikia mwingine hapo. 13:6 Matendo ya Mitume. Yesu ni wengi sana katika Biblia.
Mambo ya Matendo 13:6 inasema.
Nasemaje?
Haya, huyu atasikia leo. 13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka
Rudia tena.
Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Hapana, soma hii yake. No, nataka usome hii yake.
Leta hiyo yako.
Hiyo soma hiyo yetu. Soma hiyo yako.
Yetu acha ikae.
Soma yake. Yake ni mzuri.
Aleta hiyo yako. Hii bila naye inakaa kama ile yangu ya zamani. Hii Matendo ya Mtume kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Nani huyo? Tena huyo ni mchawi.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Tena ni nabii wa uongo. Myahudi. Nani huyo? Mpe. Kumbe kuna Yesu mwingine kwa Biblia.
Anashangaa.
Tena mchawi.
Hapana, hiyo anaitwa Bari Yesu.
Tangu uzaliwe. Bari Yesu. Kwa hivyo anaitwa Bari
Sio Yesu, Bari Yesu.
Bari Yesu.
Yeah.
Bari Yesu. Unajua bari ni kusema mtu wa fulani. Kumbe ni bari wa ye. Tena kuna mwingine, kuongeza mwingine.
Hapana. Yesu ni mmoja isipokuwa huyu amejitokelezea anajiita Yesu wa Bungoma. Mimi najua Yesu ni mmoja.
Wachana huwa Bungoma. Huwa Bungoma ni wa mchezo tu wa kuigiza.
Ile ya kuigiza.
Anakula ugali na sisi hapa, anakula githeri na sisi hapa, anakula mrenda, hapo anaambia watu ati yeye ni Mungu, ati yeye ni Mungu, ati yeye ametoka kwa Mungu, ati ni Yesu yule alikuwa Yerusalemu, sasa yeye amefufuka pale Bungoma. Hapo ndio anahubiria watu. Yaani hii dunia ina vituko. Unajua kuna siku moja, wacha niwape kisa moja. Kuna siku moja pale wakati wa Moi alikuwako, wakati Moi alikuwa rais wetu wa Kenya wakati huo. Pale ukienda na njia hii, njia inaenda Forest Road. Wahindi walijenga ile temple. Kuna temple hapo ya Wahindi. Sasa ile temple ya Wahindi, kuna siku moja waliletaka mungu wao kutoka India. Yaani mungu wa gold. Yaani wamenunua mungu wa gold kutoka India. Ametolewa kule airport, ameletwa kimbio kwa barabara, akawekwa pale. Siku hiyo kulikuwa na hizi gari 544. Miaka ya zamani. Sasa ule mungu wakati ameletwa, akaenda akawekwa pale, akatengenezewa pahali yake ya kukaa vizuri, akatengenezewa, lakini watu waliona mungu ameletwa ni wa gold. Yaani yako gold tupu. Mungu ametengeneza. Unajua wale ile miungu za Wahindi vile zinakuwaga nyingi. Inakuwa ina mikono 5, mikono 6. Sasa huyu Mungu akaonekana ni Mungu wa gold. Sasa jamaa, watchman wakaona hapa hizi ni pesa hii. Gold. Ni Mungu akakuja anawekwa ndani hapa. Akapangiwa jama. Usiku wa manane alikuja ule Mungu akang'olewa wote. Akawekelewa zile gari za zamani 544 na akaenda kabisa Mungu. Alafu watchman wakaacha wamefungwa na kamba pale. Sasa jamaa wanatoka hapo wanaenda polisi kuripoti. Wanaenda kuripoti kwa polisi. Sasa walipoenda polisi wanasema, wanaenda pale wanasema iko Mungu yetu toka India, iko Mungu yetu iko gold. Mimi nakuja naiba Mungu. Sasa polisi wanauliza, Mungu anaibiwa? Mungu kweli anaibiwa? Yaani Mungu anaibiwa namna gani? Sasa Mungu ameibiwa. Na nani anaenda kufanya hiyo kazi ya Mungu ati Mungu aliibiwa? Wakaambiwa basi endeni tutafanya uchunguzi. Mambo ikaishia pale. Kwa hivyo mambo kama haya dada yetu, mambo kama haya dada yetu ni mambo mazito sana. Unajua wewe, wacha nikwambie kitu moja. Nyinyi kule kanisani, kwa kusema kweli mambo mengi hamfundishi. Unajua hivyo? Hebu mpatie microphone ya Ali.
Nafundishwa kabisa.
Unafundishwa kabisa. Kule kanisani nyinyi wanawake mnahubiri. Kuna mapasta ambao mnahubiri nao ambao ni wanawake.
Wako
Wako. Biblia inakubali wahubiri.
kulingana na Biblia na kusema ukweli, mwanamke hafai kusimama kwa madhabahu, lakini Winners hakuna wanawake.
Winners hakuna kwenyu, hakuna wanawake. Na tena umeongea kitu ya kweli. Umesema kulingana na Biblia wanawake hawafai kusimama kuhubiria watu. Hapo hapo tumeelewana kabisa. Hapo tumeelewana kabisa. Je, wanawake wanaambiwa wavae vizuri? Kwa mujibu wa Biblia.
Ndio. Mwanamke anafaa kuvaa vizuri mavazi.
Wamekatazwa kuvaa trouser na ndani ya Biblia.
Ndio.
Na kwa nini wanavaa trouser? Na kule kwenye Winners wanaingia na trouser.
Hapana, hatujafundishwa kuingia na trouser
Kwa hivyo kule kwenye Winners mnafuata sheria kabisa, mwanamke mwingine trouser anavaa vizuri.
kabisa. Ndio.
Oh. Sasa nyinyi mnajifunika kichwa. Na Biblia inasema mjifunike kichwa.
Tujifunikangi.
Kwa hapo hapo hapo. Sasa hii nyingine umepata one tick, second tick na sasa moja tu ndio umekosa hapo tu umekosa tick. Kwa sababu ilikuwa suppose mfunike nini? Wakorintho ngapi? Ngoja naomba nisaidie hiyo andiko imetoka. Wakorintho wa pili 11 ngapi?
5.
11:5.
5.
Wakorintho wa pili 11:5.
Ndio.
Inasema hivi.
Na fungu yake pia
11:5, 12:5.
11:5 Wakorintho wa kwanza.
11:5 Wakorintho.
Wa kwanza, wa pili.
Wa kwanza.
Wa kwanza, enda wa kwanza, nilikuwa nimesema wa pili.
Wa kwanza. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza, bali kila mwanamke, umefungua yako, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake
Ndio. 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 Unaona sasa maneno haya. Hebu mpe mic.
anayo.
Si unaona hiyo? Hapo hiyo ndio imeanguka peke yake. Lakini ile ingine nakupa degree hiyo hapo kabisa, umesema right na umesema ukweli. Wewe sio mtu, na maana wewe sio mtu wa kwenda kando kando. Sawa? Nyinyi kanisani mnasherehekea Christmas.
Ndio, huwa tunasherehekea
Christmas. Christmas ni nini?
kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Yesu alizaliwa tarehe 12 Disemba.
Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Imeandikwa wapi katika Biblia? Wapi imeandikwa? Kama hujui sema. Mimi naona wewe ni straightforward. Kama hujui sema hiyo sijaona ama sijafundishwa.
Kulingana na maandiko, wengine huwa wanasema ni wakati mbuzi mmoja alikuwa amefungwa ndio aliwachiliwa hiyo tarehe 25, lakini kwa Kristo huwa tunaamini Yesu alizaliwa tarehe 25.
Utaamini Biblia ama utaamini watu?
Naamini Biblia.
Hebu sikiza Biblia vile inasema hiyo yako. Mimi nasoma yako leo. Yeremia 52:30.
52 30, 52 31.
Nataka usome yako, sitaki useme hii ni yetu tumekuja naye.
Kitabu cha Yeremia. Unabeba na usomangi, ndio maana kitabu ni kipya. Hiyo ni kwa kidogo kidogo. Nafaa usomange Biblia vizuri tu ili uende msikitini.
Dada yetu ni innocent, mambo mengi hajui na mfundishagwi na huwezi ambiwa. Nataka tuende tu, yani step by step, kitu moja moja.
Hii kitabu kipya basi. Inasema
Hii ni yake, nataka angalie aone vile imeandikwa ama ni kweli ama ni urongo.
31.
Brother yangu mwenye mfuko, njoo nisalimie bro. Njoo nisalimie. Unataka kusikilia ukiwa hapo eh? Sawa, mimi nashangaa wanaume hapa kijiji waoga.
Mpaka wanashindwa na kina dada. Waoga sana. Wanaogopa sana.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Wanasema the year was 37 AD.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Yaani mwezi wa 12 Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Tena tarehe 25 Disemba ile mnaamuka usiku, mnapiga kelele, mnazunguka huko. Sikia sasa nini ilitokea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Hivyo Merodaki. Ndio. Nani? Patia microphone.
Anaye
Kumbe tarehe 25 Disemba ni mtu alitolewa wapi? Kwa mujibu wa Biblia. Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka ni 37 AD, kuna mtu alitolewa wapi?
Sasa
Na nyinyi mkaibadilisha mkasema ni kuzaliwa kwa nani?
kwa hivyo ni kuzaliwa kwa Yesu.
Alizaliwa tarehe 25. Na hapa tunaambiwa ni nani alitolewa gerezani? Yehoyakini mfalme wa Yuda aliyekuwa amefungwa kule Babylon. Ndio alitolewa tarehe 20 na ngapi?
25.
Nani alitolewa? Unaona sasa? Hiyo sasa nyingine. Hiyo nayo hiyo ni sikupi max, hiyo na kuweka X. Unasherehekea Krismasi na kumbe ni mtu mwingine alitolewa gerezani. Hakuna mahali popote. Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi?
6.
Mwezi wa 6. Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
9.
Hebu hesabu kuanzia mwezi wa 6, Mariamu alizaa mwezi gani? Kwani Mariamu alizaliwa na miezi 4?
Kuzaliwa na miezi
Alizaliwa na miezi ngapi?
9.
Miezi 9. Ukihesabu kuanzia mwezi wa 6 ni tarehe ngapi? Hiyo ndio wanasema. Soma, enda usome kitabu kinaitwa The Bible Encyclopedia. Tafuta hiyo kitabu sana. Inakuwa pale Macmillan Library pale town. Kitabu kubwa namna hii, encyclopedia. Inaitwa The Bible Encyclopedia. Angalia Yesu alizaliwa wakati gani, watakueleza. Wanasema alizaliwa between February and March. Unaona hiyo maneno? Ndio hivyo. Sasa ni swali gani ungetaka kuuliza sasa Uislamu? Makosa yetu, kuna chance leo. Leo na chance kwa Waislamu, wamekupatia microphone waulize maswali. Kama makosa tunafanyaga, tuulize makosa yetu tujirekebishe. Na usiogope wakati kuna mtu atakuuliza, hata kwa nini umeuliza swali namna hiyo, uliza saa hii. Uko na chance na uko na security yetu hapa. Uuliza swali hili, unaona Waislamu wanakosea, tutajibu sisi leo.
Swali nataka kuuliza, mbona nyinyi hamswali mahali pamoja, wanawake na wanaume?
Ndio.
Wanawake wako nje, wanaume wako ndani, na kanisani tunaingianga sisi wote.
Asante sana. Si unaona kumbe mnakuwa na maswali mazuri lakini mnaifungia huko. Hamkuji kuuliza. Sasa unaona umeuliza swali la maana. Kwa nini nyinyi Waislamu wanawake wanasali kivyao na sisi tunasali kivyao? Asante sana. Hiyo ni swali mzuri. Hii ni desturi tangu zamani. Tangu wakati ya manabii waliotangulia kabla sisi. Wanawake walikuwa katika ikifika ibada wanawekwa kando, wanasalia kando, wanasali nyuma ya wanaume na wanaume wanakaa mbele. Sawa? Sasa nikikwambia na Korani utafahamu zaidi. Wacha nirudi kwa kitabu chako ile wewe unaamini, si ndio? Zakaria 12:12. Soma yake.
hii inasumbua, acha tu tusome Zakaria
Haya. Zakaria 12:12.
12:12. Mambo ni ya Zakaria,
Inasemaje?
inasema hivi, Zakaria 12:12.
Ndio.
Sikia Zakaria ni Agano la Kale, sio Agano Jipya. Inasema kila jamaa peke yake,
Tunaambiwa kila jamaa peke yake,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Daudi nyumba yake peke yao.
na wake zao peke yao,
Wakati walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanafanya nyumba ya Daudi, kila watu wanaume peke yao, wanawake peke yao.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao,
Teremuka, teremuka. La nyumba ya Lawi hivyo, nyumba ya Yuda, nyumba ya Isakari, watoto 12. Teremuka hapo chini.
jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Teremuka pale chini. Maliza hapo chini.
Jamaa zote
Waliosalia, watu wote ambao wamebaki,
zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Mpatie microphone. Kumbe hata zamani walikuwa wanakaa wanaume peke yao na wanawake.
Peke yao.
Ndio naona sisi tunasali tukiwa peke yetu na wanaume
Peke yao.
peke yao. Kwa mfano sisi tunasujudu. Nyinyi mnafanya ibada aje? Huko mnafanya katika huko winners Chapel mnasujudu.
Sujudu ni kupiga magoti ama ni kuinama?
Ni kuweka kichwa chini. Mnakaa kichwa chini kabisa to the ground.
Ukiinamia Mungu wako lazima upige magoti, uinamishe kichwa ile kunyenyekea mbele ya Mungu.
Lakini Yesu alikuwa anaabudu namna gani? Ama wana wa Israeli walikuwa wanaabudu namna gani?
Hivyo hivyo.
Aje?
Kusujudu
Kusujudu ni kuweka uso wapi?
chini.
Ninyi mnakaa uso chini.
Huwa tuna
Watu wa Winners wanaweka uso chini katika ground.
penye unataka, kuna wenye wanasimama, wengine wanapiga magoti
Lakini sheria inasema uweke uso wapi?
chini.
Hebu soma 28, 22:8. Sikia vile
22. Kitabu cha Ufunuo inasema, nianzie 8 ama 9 moja kwa moja?
22:8.
Nianzie 8. Inasema hivi, nami Yohana,
Kwa wale wasikia maneno ya kitabu hiki.
ndio nimesema nianzie 9. Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia wamsujudie Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Nini? Haya, patie microphone. Tunaambiwa mtu yoyote, wewe naamini unashika Biblia kabisa. Unaambiwa mtu yoyote ambaye anashika maneno ya kitabu hicho amsujudie nani?
Mungu.
Kumbe amri ni kusujudia nani?
Mungu.
Wewe unasujudu?
Sasa
Kusujudu. Kusujudu ni kufanya nini?
sikupiga magoti kuinamisha kichwa chini, kunyenyekea
Hebu tuulize Biblia. Je, kusujudu ni nini? 7:3 Nyakati wa Pili. The book of Second Chronicles 7:3.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:3. Uangalie vizuri.
Naomba uniangalie hapa.
Angalia kule. Yule jamaa anajitayarisha. Sijui atapiga magoti ama atasujudu. Anajitayarisha tayarisha, tunamuona. Haya, uko tayari?
Soma inasemaje?
Inasema, wakatazama wana wa Israeli wote
Hapa hakuna mtu amebaki katika wana wa Israeli. Wote walikuwa mahali moja wanafanya ibada kwa Mungu. Wana wa Israeli wote wakatazama,
uliposhuka ule moto,
Walikuwa wanaangalia moto kutoka nini mbinguni kuja kula ile sadaka,
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni,
Ndiyo. Niangalie, wakasujudu mpaka hata nchi.
sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Hebu patia microphone. Hebu patia microphone. Nchi ni wapi?
ni chini kwa mchanga
Ama kwa nini? Kwa hivyo waliweka uso wao wapi?
chini,
Wewe unaweka chini.
ndio
Chini kabisa.
kabisa.
Hapa kama vile tunafanya.
Kwani si kuinamisha kichwa chini na nini chini?
Unashikishaka hii mchanga uko chini. Kumbe wewe ni Muislamu wa mlango wa nyuma.
Kumbe wewe ni Muislamu, umebakisha kidogo tu, ni kitambaa tu basi na shahada. Kama unaweka uso chini mpaka chini hapa kwa mchanga, basi wewe mimi najua wewe ni Muislamu sasa. He? Basi wewe dada yetu, wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri kabisa. Ni mzuri kabisa. Alafu ule dada yangu huyo, njoo ulize swali moja leo. Ni siku ya mwisho. Hebu kuja. Kuja leo.
Kuna swali?
Usiogope. Kuja. Kuja dada. Njoo leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam dada, wanakuita nani?
Wananiita Mora.
Mora, ayambioli. Wailile buya. Aha, swali yako ya leo.
Swali langu ni mbona msikitini wanawake hawaruhusiwi kuingia?
Msikitini wanawake wanaingia, tena msikiti yao ndio hii hapa juu wanaingianga.
Mbona mwezi swali nyi wote?
Pamoja. Huwa tunaswali pamoja kama wakati wa Idi wanakuwa wako nyuma na sisi tuko mbele. Tunaswali pamoja kwa sababu imamu ndiye anaongoza. Imamu ni mmoja ndiye anaongoza. Lakini wanawake wanakuwa nyuma. Kama siku ya Idi wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu wanaume ndio Mungu amewaumba kama viongozi. Na ndio unaona hata wewe umeolewa na mwanaume, sio wewe ndio umeoa mwanaume. Ni Mungu tu aliumba hivyo, sio sisi. Aliwaweka wanaume ndio wako juu, lakini sio ndio wadharau wanawake ama nini, hapana. Ni maumbile ya Mungu tu. Hata Yesu alipokuja alichagua wanaume 10 na ngapi? Ongea na microphone. 10 na ngapi?
Wawili.
Kwani hakuona wanawake? Mbona hakuchagua wanawake 12? Ni Mungu tu ndiye aliweka wanaume ndio wawe ndio viongozi, sasa wanawake wanakuwa nyuma.
Swali la pili.
Lete ya pili.
Mbona mkienda kwa bafu hamwezi enda na karai, lazima uende ukoge na mtungi?
Ehe. Kwenda na karai, lazima ubebe maji na karai. Kwani utabeba na nini? Unabeba maji na karai?
Bana, Waislamu wengi wanaenda na mtungi.
Ai, na mtungi sasa utaogaje na mtungi bila karai? Inabidi unabeba karai, unakuwa na kopo ya kuchota maji ndio ujimwagie vizuri.
Wanasema ukiwauliza wengi wao wanakujibu eti wewe mwenye umeenda kuoga na karai kwa bafu umeoga maji chafu, eti yeye mwenye ameoga na mtungi ameoga maji safi.
Wewe ndio hujamuelewa mwenye alikueleza. Mtungi ukibeba utaogaje na mtungi? Si utajimwagilia hivi itaingia nini? Unabeba hata maji na karai, haina shida. Lazima uwe na kopo ya kuchota maji, unachota hivi ndio unajimwagilia vizuri. Unajipaka sabuni kisha unachota unajimwagilia. Sio ati unachukua maji na mikono ukirudisha maji pale pale. Unachukua na kopo, yani unakuwa na kakitu ka kuchota unamwagilia. Na kama hauna hiyo unakuwa na shawa. Shawa inakuwa ni nzuri, unafungulia maji inamwagika ikienda. Lakini sio kurudia tu ile maji bado unajimwagilia inaingia tena pale pale. Hapana. Ni usafi tu. Yaani unachota tu, wewe unaenda tu na karai yako, lakini unakuwa na kakitu ka kuchota. Ndio ujimwagilie vizuri. Ndio maji ingie vizuri.
Wengi wao hawafanyi hivyo. Wengi wao hawafanyi hivyo, mnaenda na lita 5.
Kama anabeba lita 5, lazima awe na kitu ya kuweka kwa ile lita 5, awe na kitu ya kuchotea ndio anamwagilia. Labda kwake hana karai.
Na chooni mbona muenda na maji?
Chooni tunaenda na maji kwa sababu ya usafi.
Swali nzuri.
Sikia swali yako tena nzuri sana. Dada, nataka unieleze kwa sababu wewe ni mwanamke. Huyu kijana, tuseme wewe ni bibi yangu tuko naye pale nyumbani. Umeondoka umeenda, umeniacha na huyu kijana, huyu kijana ni wetu. Amejiendea haja, nimechukua maji nikamuosha vizuri na maji. Na mimi babake nimeenda haja nikatumia tishu. Wewe mke wangu ukaingia nyumbani ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto nimeosha na maji safi ama mimi baba nimejitanguza na tishu? Kaa hapa. Aha, gruba, kaa hapa. Wewe nangojea utujibu swali ili nielewe. Huyu ni mtoto umetuacha, ni wewe umetuacha na yeye kwa nyumba. Amejiendea haja, nikachukua maji safi, nikamuosha vizuri, na akavaa nguo vizuri. Na mimi babake nikaenda kwa haja Wewe mama yake ukarudi nyumbani ukasikia kwa nyumba kunanuka harufu ya kinyesi, nitaangalia huyu mtoto niliosha na maji ama mimi baba nimepanguza na karatasi?
Hapo ni ukweli.
Au ukweli ni gani? Hebu toboa hiyo ukweli.
Huyu ndio ameng'ara, wewe bado mchafu.
Huyu wa maji, si unaona? Basi kwa nyinyi mnajua tisho haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia tisho. Hiyo ndio makosa, na Biblia inakuamrisha utumie maji na Qur'ani inasema utumie maji, lakini nyinyi mnatumia tisho. Tisho haimalizi uchafu. Ukitumia tisho lazima nguo yako ya ndani itakuwa na uchafu, kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Lakini ukitumia maji lazima utakuwa msafi. Ndio unaona Waislamu tunatumia maji ni kwa ajili ya usafi. Kama wewe hupendi usafi, wewe endelea kutumia tisho, lakini kama wewe unapenda usafi, wewe tumia maji, kwa sababu maji ndio usafi.
Swali la tatu.
Lete ya tatu. Kama hutaki hata haya nikupatie, ningekupa ya maji. Lete ya tatu.
Mbona nyinyi mnapoenda kuswali lazima utawadhe?
Lazima
Lazima uoge ndio.
utawadhe. Hizi ni sheria ambazo Mungu ndiye ameweka katika ibada. Yaani ni sheria ambazo Mungu ametuwekea, mkienda kutekeleza ibada lazima mtawadhe. So ni sheria tunafuata ambayo Mungu ameweka. 5:6 Qur'an. Hebu msomee ndio aone. Hebu usomee tu uone. Ni sheria ambazo ndio Mungu amefanya. Na sisi kazi yetu ni kufuata sheria za Mungu. 5:6 Qur'an. Kutawadha ni sheria ambayo Mungu ameweka ili tukienda kusali lazima utawadhe.
5:6.
Ni sheria alizoziweka Mungu. 5:6 haraka haraka baba. Ana maswali mazuri kumbe.
6:5.
Wakristo wengi wanajua kwenda kwa haja ni utumie maji, lakini wao wanatumia tisho.
Kabisa.
Tisho haimalizi chafu. So mjaribu kutumia maji ndio muwe wasafi vizuri.
Kabisa.
Maanake ndio haki ilivyo. 5:6 wewe baba anauliza kwa nini mkienda kusali lazima mtawadhe?
Na inasema hivi.
Ni kwa sababu ni sheria aliyotuwekea Mungu, sio sisi tumejiwekea. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ametuwekea na lazima tufuate sheria zake. 5:6.
Inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, sikiza, tunaposimama ili tukasali, basi oseni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio unaona pale kuna mfereji, yaani hata ukiangalia utaona mifereji ndio hii hapa hivi, yaani mtu anatawadha ndio aingie. Yaani unaosha vizuri. Ni sheria ambayo Mungu ametuwekea. Tukienda kusali lazima tuende tutawadhe, na Yesu alitawadhisha wanafunzi wake. 5:6, kitabu cha Yohana
Yohana 5:5 13 6 5.
13:5, anza haraka haraka baba, manake ana
13:5. Kitabu cha Yohana, Biblia.
maswali yake yakiisha nimpatie buibui tumalizane.
Bibi kwa gari hapo hapo ndani.
Haraka haraka baba. 13:5.
Inasema 13:5. Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Sikiza, hata Yesu alikuwa akitawadha, anatawadhisha wanafunzi wake, anawatawadhisha. Teremka baba usikie.
na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wanitawadha miguu mimi?
Asante.
Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Na asante.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Na
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Na teremka.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Na Sikiza dada, Simioni Petro anaambia Yesu, sio miguu yangu tu,
hata na mikono yangu
hata na mikono yangu unatawadha na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia.
Na
Yesu akamwambia,
tulia, na utaona Waislamu hapa, mtu anatawadha mikono, anasukutua mdomo, uso, anatawadha kichwa, anamalizia na miguu. Mpe microphone. Ni sheria Mungu ametupatia.
anaye Amri ya Yesu.
Hata kama umeoga ukitoka nyumbani lazima utawadhe. Kutawadha tofauti na kuoga. Ni sheria ambayo tunafuata, ambayo Mungu alitueleza. Mkiingia kwa ibada mfanye hivi na hivi.
Na je, imeandikwa ni wapi unafaa kwenda yani kuswali Ijumaa peke yake? Mbona usiswali Saturday ama Sunday?
Kwanza ukiona mtu anaswali Ijumaa peke yake inabidi anapewa mawaidha sana, kwa sababu Uislamu wake kidogo una matatizo. Ukiona Muislamu anaswali tu Ijumaa peke yake inabidi imamu atoe mawaidha sana, kwa sababu Uislamu wake una matatizo. Muislamu anaabudu kila siku mara tano. Hata saa hii ikifika saa 12 na dakika 45 utasikia tunaitwa hapa tunaenda kusali. Na leo ni Sunday. Na tulitoka saa 7 hapa, saa 10 tumetoka hapa, na saa 2 ya usiku utatuona hapa. Muislamu anaabudu kila siku, sio siku moja, kila siku. 24:36 msomee.
Inasema 24:36 Qur'ani inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litaje jina lake, yani msikiti.
Haraka haraka waonekane Mpatie microphone. So Qur'ani inatuambia tuabudu kila siku.
Na je, lazima mwanamke ujifunike kutoka kichwa mpaka chini?
Asante, swali nzuri sana. Ni lazima mwanamke ajifunike kutoka kichwa mpaka chini? 33:59 Qur'ani. Haraka haraka baba.
33.
59. Kumbe una maswali mazuri sana.
Mazuri tuna.
Unajua mwanamke anapojifunika vizuri, kwanza anajipa heshima yeye mwenyewe. Nampata, hautachokozwa chokozwa na vijana, lakini ikiwa kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi, kila mtu anakuchokoza kwa sababu anaona labda wajiuza. Kila mtu anakuchokoza kwa sababu physical appearance ya mtu inamata sana kwa maisha ya mtu, na hakuna kijana anaweza chukua msichana ambao ameacha mapaja yake wazi na kifua yake wazi na mgongo yake wazi apelekee wazazi wake amwambie nataka kuoa huyu. Hawezi. Hata kijana mgani hawezi. Labda amtumie, lakini hawezi muoa, kwa sababu hata yeye akitaka mwanamke inabidi angalie, huyu nitapeleka hata kwa babangu, babangu ataniuliza, wewe mtoto wangu kichwa yako mbaya, wewe unaleta mtu kifua yake wazi, mgongo wazi, huyu atakulelea nani mtoto wake? Unaona? So mwanamke namna anavyovaa pia inakuelezea yeye ni nani na anafaa namna gani. 33:59 Qur'an.
Inasema, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe Mtume, Asante.
Kufanya hivyo
Kufanya hivi mwanamke kuvaa vizuri
utapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
itapelekea wepesi mwanamke ajulikane ni mwanamke wa heshima,
ili wasiudhiwe.
ili asije akaudhiwa na mtu. Ndio unaona mwanamke anavaa kuanzia kichwa mpaka chini, kwa sababu ni sheria ya Mungu, sio sheria ya binadamu. Yeye anavaa kwa sababu anamtii Mungu, na ili heshima yake ibaki. Na cha ajabu, mwanamke akifa wa Kiislamu hawezi oshwa na wanaume. Lakini wewe nyinyi upande wenu mwanamke akifa akipelekwa mochari, wale anapata ni wanaume labda wako huko mochari, ndio wanatoa nguo zake wakirusha huko. Kwa Uislamu hakuna hiyo. Mpaka kuoshwa, anaoshwa na wanawake, anakafiniwa vizuri na wanawake, anapatianwa sasa akiwa amekafiniwa kwa wanaume, ndio anaenda kuzikwa. Yaani heshima yake inabaki vile vile, hakuna mambo ya kumunini. Mpe microphone. Inakuwa ni heshima. Na Biblia pia inasema mwanamke avae vizuri. Tulia, 2:8 Timotheo. Ni kwa sababu nyinyi hamfuati vitabu, sio kupenda kwenu. Hamfuati vitabu. Na hata wewe kwa mujibu wa Biblia haufuati Biblia. 2:8, hebu soma usikie.
2:8 Mambo ya Timotheo inasema basi 2 pale 2:8 inasema hivi 2:8 8.
Haraka haraka wewe. 2:8. Muda imeisha ha? 2:8 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Sikiza, wanaume ndio wamepatiwa kazi ya kusalisha kila mahali, sio mwanamke usikie Bwana asifiwe, mimi nimeokoka. Umeambiwa ni wanaume ndio wamepewa hiyo kazi. Na wewe ukiwa mwanamke unajua ni sababu gani? Kuna sababu nyingi sana. Mwanamke kwanza akianza kuhubiri na nini anavutia. Kama hapa ni mwanamke ingekuwa imejaa. Unaona eh? Mwanamke maumbile yake imeumbwa tofauti. Tena mwanamke wewe unajua kuna masiku yake. So nikapewa wanaume hiyo kazi. Ni Mungu alipangilia. Malizia.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante. Asante.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wanawake wajipambe kwa mavazi Angalia, Biblia inataja mavazi, lakini utasikia mhubiri mwingine akisema Bwana haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Hapana, Biblia inasema mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Malizia.
pamoja na adabu nzuri
Tena awe na adabu nzuri. Malizia.
na moyo wa kiasi, pasipo kusukwa nywele.
Na moyo wa kiasi. Malizia. Patie microphone. Kumbe Biblia ndio hiyo, ndio namuonyesha Biblia inakataza wanawake wa Kristo kushuka nywele.
Anayo kwanza, kumbe amesuka. Haya,
Sio sisi Waislamu ruksa kwetu. Yaani angalia baada ya kwetu hatuna wasiwasi. Yaani angalia na anacheka. Yaani hapa inakwambia sio kwa kushuka nywele. Yaani nyinyi wanawake msije mkashuka shuka nywele. Na sio mimi nimeandika, mimi nimezaliwa tu juzi. Lakini imesema pia mavazi ya kujistiri, mavazi ya kujistiri. Sasa wewe inafaa uongeze ya kichwa ujistiri vizuri. Umenielewa? Ah, lete ingine swali.
Swali la mwisho,
Lete hilo la mwisho na mimi nitakuuliza tu moja.
mbona Muislamu ukifa unazikwa tu hiyo siku?
Asante. Muislamu akifa kwa nini anazikwa siku hiyo hiyo?
Na je, unamweka kwa sanduku ama la?
Asante sana. Maswali mazuri sana. Kwa nini Muislamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo? Ni kwa sababu ni mafunzo ambayo tumefunzwa kama dini ya Kiislamu. Mtu akifa anaharakishwa, anapelekwa kaburini. Tena hakuna mazishi ambayo yako wepesi kama mazishi ya Muislamu. Muislamu akifa hakuna mambo ya sanduku, anafungwa na sanda. Nisikize vizuri dada, anafungwa na sanda, ni kitambaa nyeupe peke yake, anapelekwa kaburini. Mimi dada, sioni haja wewe ukifa ndugu yako anunue sanduku ya 200,000, wakati saa hii uko hai ndio angekupa hiyo 200,000 ujisaidie kama anakupenda. Kwa nini wewe ukifa mtoto wako ndio ananunua nguo mpya akuletee? Mbona hakukuletea wakati uko hai na ulikuwa unavaanga mtumba? Hiyo ni kukudharau, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kukubariki. Anayekubariki ni yule yuko hai. Kwa nini asikuletee hizo vitu vizuri ukiwa hai? So Waislamu tumefunzwa mtu akifa anaoshwa kisha anapelekwa kaburini, na Biblia pia imefunza hivyo. So kuzika mtu na sanduku, sijajua Wakristo mlitoa kwa dini gani wala kitabu gani, kwa sababu hata Biblia haijafunza mtu akifa azikwe na sanduku, inafunza azikwe na nini? 5:5 Matendo ya Mitume, haraka haraka baba.
inasema Anania aliposikia maneno haya
Alafu unaona mtu anakufa ati anazikwa anapatiwa saa, yaani maiti anavalishwa saa, yaani saa unapatia maiti akaangalia masaa huko kaburini. Yaani nyinyi na nyinyi mna mchezo. Yaani kuna mwingine naye niliona anazikwa ati anapewa tochi, sijui anaenda kumulika nani huko kaburini pande ya huku Western.
anapewa tochi,
Mimi nashangaa, yaani wewe maiti anapatiwa tochi, sijui amulike nani. Mwingine anapatiwa, anazikwa na simu. Yaani unaona mtu amezikwa na Oppo alafu anaambiwa ati bamba mbao.
anawekewa bamba mbao.
Wewe unapigia nani huko kaburini? Huko kaburini kuna kazi yake. 5:5 Matendo ya Mitume.
Wakristo wako na shida nyingi sana,
Tena cha ajabu, ukienda pale mochari watu wakichukuliwa utastaajabu. Yaani unapata watu wanapiga kiatu kiwi na anavalisha maiti. Yaani anashaini huko huko, nani anaenda kumuona?
na maua inawekwa.
5:5. Hii ni kujiwekea gharama ambazo Mungu Kutoa, kwa sababu binadamu yeyote akifa ananuka, akianza kuoza ananuka sana. So inafaa unamzika kabla haijafika hiyo kiwango. Inasemaje? 5:5 baba, haraka haraka.
Inasema Anania aliposikia maneno haya
Ehe. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ehe. Ehe.
Wa vijana
Vijana wakaondoka,
wakaondoka wakamtia katika sanda,
anawekwa kwa kitambaa nyeupe. Mtu akifa inaitwa sanda. Hakuna mambo ya kuzikwa na nguo. Hizo nguo patia mtu ako hai akavae. Unazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Ehe.
wakamchukua nje
Wakamchukua nje wakamzika, sio kupelekwa mochari.
wakamzika.
Wewe unapeleka mochari unalipa 50,000 ya mochari, unapoteza pesa ya nini?
Na pengine alikufa na njaa tu.
Mpe maiki.
Na
Alafu kuna kabila zingine mila zao ni nzito sana. Yaani mtu akifa unakuja unachinja kuku, unachinja ng'ombe, mnakula mnamaliza zote. Chukua maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Mnakula ng'ombe mnamaliza zote. Alafu wengine wananichekesha ati anachukua kuku anaenda akitupa barabarani. Hizo kuku nikipatana nazo nakula vizuri sana. Yaani wewe unatupa nyama, ingo unatupa huko barabarani. Ya kazi gani? Wacheni hizi mila. Ndio Uislamu inakutoa katika mila nzito. Alafu wengine naona wanachapa maiti ati amekataa kwenda. Yaani maiti anawekelewa viboko ati amekataa kwenda nyumbani. Ati anaongelesha anaambiwa wewe utaenda nyumbani. Wewe acha kisirani. Yaani wacheni hizi mambo. Mtu akifa awe tajiri ama maskini. Na cha ajabu hakuna dini duniani kama Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake. Angalia, angalia dadangu, Uislamu ndio dini peke yake. Akija mtu saa hii kama waziri wa defense, huyu waziri wa defense wa Kenya, akija Duale saa hii, akija hapa apate msikiti imejaa watu pale mbele, ataswali hapa nje. Na cha ajabu hakuna siasa kwa msikiti. Akimaliza aweke siasa yake huko nje, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu, sio sehemu ya siasa. Lakini kwenyu akija wa kansela anaitwa MCA, woi woi, unaondolewa, unaambiwa mama toka hapa mbele, kiongozi amekuja. Nyumba ya Mungu mnaweka mpaka siasa. Unaona eh? So katika Uislamu mtu yote akifa anazikwa na sanda. Basi hakuna mambo ya sanduku. Sanduku wekea nguo nyumbani. Sikia dada eh? Weka maiki. Hiyo maiki imezima.
Maswali yangu imeisha.
Maswali yako imeisha. Na mimi swali yangu ni moja kwako. Swali yangu moja, unasemaje?
Nasikiza.
Asante. Kwa nini usiwe Muislamu? Wewe umeniuliza maswali mingi nikajibu. Na mimi swali yangu ni moja. Kwa nini usiwe Muislamu? Hakuna. Sikiza Mungu anakuambiaje? Ukienda kwake kama wewe sio Muislamu utakuwa namna gani? Qur'ani 3:85. Alafu mpatie dada yetu naye aulize ya kwake amalize asimuo, na kuna kijana.
Huyu kijana amekaa sana.
Haraka haraka baba. Dada wewe tumekukaribisha katika Uislamu.
Qur'ani
Sikiza hiyo aya yako ya mwisho na utafakari hayo mambo.
na anayetaka,
Sio mambo mtu anawekwa kwa mochari mwezi mmoja, kwani anawekwa ndio afufuke. Alafu cha ajabu ati unasikia ati ndugu yake ako Mombasa amesema awekwe kwa mochari ndio atakuja kumuona. Akimuona ndio atafufuka. Alikataa kuja kumuona akiwa hai kwa nini? Kama alikuwa anampenda. Wewe kama unapenda mtu nenda ukamuone wakati ako hai. Si ati ungojee akufe ndio useme awekwe ukuje umuone. Haraka haraka baba eh.
inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ehe. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi dada, ujue ukija na dini nyingine kama sio ya Kiislamu Mungu akubali, kwa sababu Mungu ni moja, njia ya Mungu ni moja.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa, na sio vizuri upate hasara. Aya, mpe huyu dada naye aulize ya kwake, naona amestuka stuka, sijui kwa nini. Hakuna mambo ya kupeleka watu mochari dada. Hiyo hata ukistuka ndio hivyo. Hii ni mambo watu wameiga kwa wazungu na watu wengine. Hakuna mtu yoyote Kufa akapelekwa kwa mochari katika vitabu. Mochari hamna. Aha.
Mimi nauliza hivi,
Lete hiyo swali yako.
mimi ni Mkristo
Wewe ni Mkristo.
na nyinyi ni Waislamu,
Sisi ni Waislamu.
na Mungu ni mmoja mwenye tunaabudu.
Hatuabudu Mungu mmoja, hapo ndio mnakosea.
Nikipita hapa na mimi sijasilimu, umesema wanawake huwa wanaabudu juu na nyinyi wanaume chini,
Mlango yao iko pale.
na nipendezwe na kuabudu.
Na
Nikiingia huko wataniitikia ama sitaitikiwa?
hata saa hii ukitaka kuabudu, unaingia tunakuambia abudu kwa hii kona ama abudu hapa. Haumna mtu atakukataza.
Haya, swali ya pili.
Yaani kabla hujasema hivyo, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuja watu kumuuliza maswali, na ilipofika wakati wanataka kuabudu na si Waislamu, wakamuuliza tunataka kuabudu, akawaambia endeni pale abuduni. Manake sisi kazi yetu ni kukufikishia. Uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakuonyesha hii ndio haki. Kwanza ujue hatuabudu Mungu mmoja. Because sisi tunaabudu Mungu ambaye hazai wala hakuzaliwa. Lakini wewe unaabudu Mungu ambaye alizaa, ambaye yuko na mtoto. Sasa sisi tunaabudu Mungu ambaye hana mtoto, ana viumbe vyote. So hatuabudu Mungu mmoja. Kwa sababu kama tunaabudu Mungu mmoja, njia ya Mungu ni moja, sio mbili.
Awe kama Mkristo nikikualika kanisani utakuja?
Mimi nitakuja. Kwanza unataka kunialika lini? Maana kwanza huko nikija, mchungaji tu akikubali kunipa mic ndio hivyo nisamaliza kazi. Bwana acheka. Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Wewe nialike tena, na alikangwa kwingi kwingi sana. Na inahitaji wewe mchungaji akinipa tu mic ndio hivyo namaliza kazi.
Huwezi kuja ukae chini uhubiriwe.
Sasa
Nikikuja hapo nitakaa chini, nitafuata venye nyinyi huwa mnafanya.
shida yetu Waislamu ni moja. Hauwezi kuhubiriwa bila kupewa nafasi ya kuuliza maswali. Yaani imani bila maswali hiyo sio imani. Akihubiri lazima anipe nafasi nimuulize maswali. Kwa sababu hata Yesu alikuwa akiulizwa maswali, Musa alikuwa akiulizwa maswali. Kwa sababu unapouliza swali ndio unafahamu zaidi.
Basi nimekuwa
Kwanza huko kanisani utaenda kuhubiriwa na nani?
pastor,
Pastor kwa Kiswahili mnawahitaji mchungaji.
mchungaji.
56 Yeremia, sikiza tatizo moja wanakuwa nayo. 56 Yeremia, haraka haraka muonyeshe.
56 mambo ya Yeremia inasema,
Nyinyi kwanza hamna matatizo mingi, wale viongozi ndio wana matatizo kwa sababu wanajua ukweli na wanaficha. 56 haraka haraka baba.
na watoto wanaumiza gari ya wenyewe.
Haraka haraka baba, tumalizie muda nao ndio huo.
56 Yeremia inasema,
Alafu nisikie jamaa yetu aulize swali yake. Haraka haraka.
watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu, watu wangu. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Wachungaji wao, wachungaji wao.
wamewapoteza.
We hauna tatizo, we umepotezwa na mchungaji, kwa sababu mchungaji hataki kukuambia ukweli. Kama wewe hauko unajua sio vizuri mwanamke kutembea kichwa wazi, lakini umekuja kwa Islamu ndio umejua, na mchungaji anajua ni makosa, lakini hakuambii. Anakuambia vaa utakapovaa. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Hakuna.
Haleluya.
Mungu lazima aangalie kila kitu. Ampe kaka aulize swali.
Haya,
Alafu dada, tunakaribisha katika Uislamu. Na Uislamu ni free, hakuna membership card. Yaani wewe unatoka hapa unaenda katika kanisa yako Winners Chapel mpaka uvuke huko barabarani. Na hapo umepita makanisa mingi sana. Kwani haya makanisa mengine hawaabudu Mungu? Si ungeingia tu, iko karibu. Yaani Uislamu hauwezi kupita hii msikiti ndio uende ati ile msikiti ya kwako. Unaingia ule msikiti iko karibu. Brother wanakuita nani?
Mimi naitwa Jones.
Dennis.
Jones.
Asante. Muislamu Mkristo. Una dini? Uko katikati eh?
Ongea na mic.
Alete swali yako alafu uwe Muislamu.
Mimi sina swali, labda uulize wewe.
Swali yangu ni moja. 302 Qur'ani. Mbona swali yetu ndogo?
302 Qur'ani inasema, 102,
Yaani wewe umekuja tukuulize maswali. Sikiza 302.
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha Mungu,
wala
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari.
Hauko tayari?
Hatukulazimishi pia.
Hautaki kuwa Muislamu, si ndio?
Wala hulazimishwi.
Naweza kuwa, lakini kwa hivi sasa siko tayari.
Unaweza kuwa. Kwa hivi sasa hauko tayari. Na hivi sasa sisi hatukulazimishi. Kazi yetu ni kukufikishia na kukuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Kwa sababu gani? 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka anayo.
patie microphone. Kumbe njia ya Mungu tunaambiwa ni Uislamu.
Uislamu.
Hakuna njia ingine. Njia ya kwenda kwa Mungu ni Uislamu. Kama umeshika njia ingine utaenda motoni. Na wewe hatutaki uende motoni kwa sababu wewe ni binadamu kama sisi. Tunakuonyesha hii ndio njia ya kweli. Ukuwe Muislamu, sio ati ukifa unawekwa misanduku tena unawekewa suti na nini, hamna hizo.
Lakini kama naabudu Mungu aliye juu, muumba, aliyeumba mbingu na ardhi, si ni sawa?
Si sawa, kwa sababu wewe unaabudu Mungu anaitwaje?
Huyo Mungu anaitwaje na kuabudu?
Mimi naabudu Mungu tu.
Anaitwaje? Kwa sababu Mungu ni sifa. Kuna Mungu anaitwa Jehovah Wanyonyi, alikuwa hapa Western. Kuna Mungu wa Muhindi anaitwa ng'ombe. Wewe unaabudu Mungu wako anaitwaje jina yake?
Mimi naamini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Sijui Mungu mwingine.
Au na hujui jina yake?
Anaitwaje?
Anaitwa Mungu.
Mungu ni sifa, ni sawasawa na president. Ukisema president ni sifa, lakini president ana jina yake.
Kwani kuna Mungu mwingine? Hakuna jina lingine?
Mungu ana jina yake. 17:110, haraka haraka baba.
Muombeni Mwenyezi Mungu
Muombeni Mwenyezi Mungu, mpatie microphone.
kwa jina la Allah anayo.
Kumbe Mungu wetu ana jina, kwa sababu Mungu ni kusema muumba Mungu. Kuna watu wengi wanajiita Mungu, hata Farao alijiita Mungu, Firauni alijiita Mungu.
Hata Wanyonyi alijiita.
Hata Wanyonyi hapa Western juzi alijiita Mungu akakufa na sukari.
Huyo ni
Ni mtu anajiita Mungu. Sasa ukisema unaabudu Mungu hatujui unaabudu Mungu gani?
Utujulishe Mungu wako.
Huyu Mungu ambaye unaabudu ni mwanaume ama mwanamke?
mwanaume.
Mwanaume. Si unaona sasa ni makosa. Sisi hatuabudu Mungu ambaye ni mwanaume. Qur'ani 112 anza 1, haraka haraka tumalize.
Inasema
Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Yaani wewe unaabudu Mungu ambaye ni mwanaume.
sema,
Yaani Mungu ambaye ni mwanaume kama wewe.
inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Wakufanyaje?
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Patie microphone. Sisi Waislamu hatuabudu Mungu ambaye ni mwanaume wala sio mwanamke.
Anayo.
Mungu hana jinsia, kwa sababu Mungu hafanani na yeyote. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja na wewe, kwa sababu wewe unaabudu Mungu mwanaume. Tuwapatane siku ingine, tunamalizia tukisema hadha, salamu alaykum.